Naam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Mimi ni Sarafina Robi. Wapiganaji wa M23 wameteka maeneo zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Leo wameendelea kuteka mji wa Sake ambao upo karibu na mji mkuu wa Goma ambao unakaribia kuzingirwa na wapiganaji. Mapungufu yaliyopo katika jeshi la Kongo pamoja na uungwaji mkono kutoka nchi ya Rwanda unawasaidia wapiganaji wa M23 kulingana na wataalamu ambao wameonya kuwa waasi hao pia huenda wakavamia mji wa Goma. Nchi ya Rwanda imepinga madai ya kusaidia kundi lolote katika mzozo unaokumba Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wagonjwa wameongezeka katika hospitali na tangu mwanzo wa mwezi huu zaidi ya watu 230,000 wamevikimbia vita hivyo kulingana na Umoja wa Mataifa. Ripoti kutoka mji uliozingirwa El Fasher magharibi mwa Sudan zinasema jeshi lilitekeleza mfululizo wa mashambulizi ya anga baada ya hasimu wao vikosi vya Rapid Support Forces kutoa makataa kwa wapiganaji waliopo kwenye mji huo kujisalimisha. Mwanahabari wa BBC Kalkidan Yibeltal ameandaa taarifa hii inayosomwa na Victor Kenani.
Huu ndio mji ambao bado umesalia chini ya uongozi wa vikosi vya jeshi la serikali. Umoja wa Mataifa unasema una wasiwasi kuhusu usalama wa raia. Ripoti kutoka El Fasher zinasema siku ya Jumatano ndege za kivita zililenga maeneo yaliyo chini ya uongozi wa vikosi vya Rapid Support Forces RSF. Vikosi vya RSF vilirusha makombora ya masafa marefu kuelekea katika makao ya jeshi. Siku mbili zilizopita, vikosi vya RSF vilitangaza makataa ya saa 48 kwa wanajeshi kusalimisha silaha zao na kuondoka katika mji huo, ikiashiria mwanzo wa mashambulizi kutoka kwa RSF. El Fasher iliyo chini ya utawala wa vikosi vya RSF tangu mwezi Mei mwaka jana ni eneo muhimu ambapo mamia kwa maelfu ya watu waliokimbia kutoka miji na vijiji vya Darfur walienda kupata hifadhi.
Baraza linaloongoza mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita limeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu hatua za Marekani kuwekea vikwazo mahakama hiyo na wafanyakazi wake. Mapema mwezi huu, baraza la wawakilishi la Marekani lilipiga kura ya kuanzisha mikakati dhidi ya mahakama ya kimataifa ya ICC kwa kutoa waranti wa kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant kutokana na vita vya Gaza. Kuna ripoti kuwa mahakama hiyo inajiandaa kwa rais mpya wa Marekani Donald Trump kuzindua vikwazo vya kiuchumi. Serikali ya mpito ya Gabon imetangaza tarehe 12 Aprili kuwa siku ya uchaguzi wa urais. Msemaji wa serikali alitoa tangazo jana jioni, huku taifa hilo linaloelekea mwishoni mwa muda wake wa utawala wa mpito wa kijeshi. Jeshi ilitwaa madaraka kwenye mapinduzi ya mwaka 2023 dhidi ya rais wa zamani Ali Bongo ambaye familia yake ilitawala nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta kwa miongo mitano. Taarifa hii imeandaliwa na Paul Njie na kusomwa na Ron Clifford.
Kupitishwa kwa katiba mpya ya nchi hiyo na kanuni za uchaguzi kulianzisha mchakato wa uchaguzi, ila kuna maswali kuhusiana na nia ya kisiasa ya mwanajeshi aliyemwondoa madarakani Rais Ali Bongo. Kiongozi wa jeshi Brice Oligui Nguema bado hajatoa kauli yoyote iwapo atagombea katika uchaguzi huo, ila wengi wanashuku atawania. Wakosoaji wake wanasema katiba mpya na kanuni za uchaguzi zilibuniwa ili kumpendelea, licha ya wito wa kutaka watawala wa jeshi kujiondoa. Kwa raia wengi wa Gabon, uchaguzi utaashiria hali halisia ya mabadiliko kutoka kwa utawala wa kinasaba waliozoea hadi kwa utawala mpya wa nchi hiyo. Familia ya Bongo ilikuwa imelitawala taifa hilo la Afrika ya Kati kwa zaidi ya miaka 50 hadi pale Ali Bongo alipoondolewa madarakani mwaka 2023 baada ya uchaguzi uliokumbwa na utata.
Na mwendesha mashtaka mkuu katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC amesema atatoa waranti kunradhi ya kukamatwa kwa viongozi wa Taliban nchini Afghanistan kutokana na unyanyasaji wa wanawake na wasichana. Karim Khan alisema kuna sababu za kimsingi za kumtilia shaka kiongozi mkuu na jaji mkuu kuwajibikia makosa ya jinai na uhalifu dhidi ya binadamu kwa misingi ya kijinsia. Taliban ilipata tena udhibiti wa Afghanistan mwaka 2021 ingawa serikali yake haijatambuliwa rasmi na utawala wowote wa kigeni. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa kwako na Sarafina Robi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya Yanakujia kupitia redio ya shirika mbalimbali kama vile Radio Free Africa, Bomba FM na Classic FM nchini Tanzania, Voice of Busoga, Voice of Karamoja na Radio Kitara nchini Uganda, Mwanedu FM na Pamoja FM nchini Kenya. Na iwapo uko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unaweza kuyapokea kupitia Redio Muungano Beni. Vilevile yako kwenye tovuti ya BBC Swahili na mubashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Leo hii uko nami Martha Saranga nikiwa Dar es Salaam na mwenzangu Phyllis Mwatee akiwa studio zetu za Nairobi. Karibu Phyllis.
Shukran Martha na karibu msikilizaji, na tunaanzia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mapigano makali yanaendelea mashariki mwa nchi hiyo, huku kukiwa na ripoti kwamba waasi wa M23 wameudhibiti mji wa Sake ulio umbali wa kilomita 20 kutoka Goma. Mapigano hayo yamesababisha watu wengi kuyahama makazi yao na wanasemekana kukimbilia mji wa Goma. Sasa mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 yalisemekana kuongezeka mwezi wa Disemba mwaka jana baada ya mkutano kati ya marais wa DRC na Rwanda uliokuwa ufanyike nchini Angola kukosa kufanyika. Awali nimezungumza na James Katiliko wa shirika la Kijiji cha Amani huko Goma, ambaye anaanza kwa kueleza hali ilivyo eneo hilo.
Hali katika mji wa Goma muda huu sio nzuri kabisa, sababu watu wengi wamekuwa wakihofia usalama wao. Pia wakimbizi wengi kutoka maeneo ya Minova na ngambo za Buzi wamejaa wengi sana, wakiongeza namba za hao wakimbizi ambao walikuwa kwenye makambi. Karibu saizi mji wa Goma unaweza ukawa na wakimbizi karibu milioni 1 kabisa, na vita vikiendelea huko pembezoni mwa mji, maeneo ya Sake, maeneo ya Buzi, Bulengo, hiyo ndio imeleta kabisa watu kuhofia usalama wao.
Kuna habari kwamba tayari wapiganaji hao wa M23 kwamba tayari wamefika mji wa Sake. Sasa tueleze, je, taarifa hizi zimethibitishwa na serikali ama serikali yenyewe imesema lolote?
Muda huu hakuna viongozi wa serikali ambao wamezidisha habari hizo, sababu wengi ambao tumeuliza wamesema wanaendelea wakikabiliana na hali hiyo. Ni kweli kuna watu fulani kati ya wanamemba wa kikundi chetu ambao walisema waliona majeshi ya M23 yakionekana katika milima ya mji Sake. Kuna mto ambao wanaita Kira, ni hapo maeneo ambao walisema wamejaribu kuona wa majeshi ya M23 wakiwa maeneo hiyo, lakini wengine pia walisema waliwaona katika kituo cha afya. Sijui walikuwa wakifanya hapo nini. Sijui hizo habari ziliposambaa kwa mitandao, sababu zilikuja na uvumi. Uvumi ndio mwingi sana kabisa. Watoto walirudishwa shule na wazazi wengi wakafika kwa mashule mengine wakaenda wakachukua watoto wao, na pia kulionekana kwa hiyo hiyo uvumi ambao ulisema kuna mpaka wa Rwanda na Kongo ambao ulifungwa. Sasa ilikuwa tu uvumi, na hivi ndivyo vimeacha watu wengi kabisa waondoke na wawe katika hali ya wasiwasi.
Umetueleza kwamba kwa sasa wakimbizi wengi wamekimbilia eneo la Goma ama mji wa Goma. Sasa je, wakazi wenyewe wa Goma wamechukua hatua zipi ili kuhakikisha usalama wao licha na hiyo kuchukua watoto wao kutoka shule?
Kubwa ambao wazazi wamechukua ni nyumbani, sababu hakuna mahali ambapo watu wa Goma wanaweza wakakimbia. Ukiona eneo la mashariki ni mpaka wa Rwanda, na ukiona maeneo ya Kibumba ni maeneo ambayo yanakuwa pia na mapambano, kuna waasi wa M23. Mji wa Goma umezunguka kabisa. Ukiona ya maeneo ya kusini na kwengine ni maji. Sasa hakuna kabisa mahali ambapo mkaaji wa Goma anaweza akaondoka, isipokuwa kama anaweza akaingia jini Rwanda ili aweze, kama anahofia usalama wake. Ndio watu wamebaki kwa standby, wengi wamebaki nyumbani, wengine hawaendi kwa kazi, wale tu watembeza pikipiki ndio wanazunguka zunguka, lakini wakaaji na watoto wamebaki kabisa nyumbani.
Je, wanajeshi wa FARDC na wale wa MONUSCO ambao tunajua kwamba wana kambi huko Goma, unajua ama unaweza sema kwamba wamechukua hatua zozote kujaribu kuzuia wapiganaji wa M23 kufika eneo la Goma?
Hiyo ni kweli kabisa. Mji wa Goma umekuwa na majeshi wengi kabisa wa MONUSCO, kuna pia majeshi wa SADC, kuna pia majeshi ya kutoka Burundi, na ukiongeza hata namba za hao vijana wa wanaitwa wazalendo, majeshi ni mengi mengi wako. Hayo majeshi yote yanabaki katika mbuga Wakisubiri kuendelesha mapambano, wako standby, hawajawahi kuondoka ama kuenda namna gani, na hali yao imara, hawana wasiwasi wowote, sababu kuna pia hao mamluki ambao wanasaidia majeshi ya FARDC pia nao pia wako hapo na salama kabisa, wanaendelea kudhibiti, wakisema wanataka kuandaa niite ambayo itazuia ili uasi usiingie ndani ya mji. Hiyo ndio makamanda fulani walikuwa wakizungumzia.
M23 wana uwezo wa kufika Goma, na ikiwa watafika, hebu tueleze tu kwa maoni yako wewe kama raia unayoishi hapo, athari yake itakuwa ni gani?
Kufuatana na gisi maeneo ambao walikuwa wanaendelea kuteka siku kwa siku, sababu maeneo kama hayo ya Sake, maeneo kama ya Minova ni maeneo ambayo vita ipo mwaka mzima kabisa. Wakaaji wengi wanahofia kama wanaweza wakaingia mjini Goma muda wowote. Hiyo ndio imekuwa hofu kabisa ya wakaaji sana.
Naam, huyo ni James Katiliko ambaye anatoka shirika la kijiji cha Amani Goma na vile vile ni mkazi wa mji wa Goma.
Tukisalia huko huko nchini DRC, uongozi wa jeshi nchini DRC umewahakikishia raia wa nchi hiyo kuwa hatua stahiki zimechukuliwa ili kuzuia wapiganaji waasi wa M23 kuuteka mji wa Goma. Taarifa kutoka kwa jeshi la Kongo FARDC umesema kuwa juhudi za M23 za kuuteka mji wa Sake mapema hii leo hazikufua dafu baada ya wanajeshi wake kukabiliana na waasi hao. Ripoti zinasema kuwa wanajeshi wa ardhini wa FARDC walikabiliana na waasi hao mjini Sake huku wakisaidiwa na wanajeshi wa anga waliotuma ndege za helikopta. Hata hivyo, nusu ya mji huo uko chini ya wapiganaji wa M23. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa mji wa Goma na miji jirani italindwa kutokana na kile kilichotajwa kuwa uvamizi wa Rwanda. Serikali ya DRC imekuwa ikishutumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23, madai ambayo Rwanda imekanusha vikali.
Na msikilizaji, hiyo ndiyo taarifa yetu kuu jioni ya leo. Lakini sasa raia jijini Goma hii leo inasemekana kwamba wamekuwa na wasiwasi unaosababishwa na wakazi wanaoondoka kijijini ama eneo la Sake, lakini pia kando kando mwa mji wa Goma ambapo sasa raia wanasikia milio ya risasi kutoka kwa eneo la mapigano kilomita chache tu na mji huo wa Goma. Baadhi ya raia hao wa eneo la Goma hapa wanaelezea namna hali ilivyo kwa sasa, tuwasikize.
Pagoma wasiwasi inakuwa nyingi sana, tunateseka sana. M23 inatuzunguka kwa muji wetu wa Goma, wanafunzi hawaende hata shule. Hivi tunaomba amani, kwani hatuna kwa kukimbilia, kwani tunazungukwa na M23.
Niko hapa Goma Petite Barriere au Birere. Kwa kweli hali ya hewa si vizuri, watu wanaogopa ogopa, kwani vita inakaribia mji wa Goma na tayari umesha kuzingirwa na hakuna bunduki kabambi zimwezimwezi ambazo zinasikilikana pembezoni ya mji wa Goma. Wanahofia maisha yao na wanaomba serikali ifanye juu chini ili waweze wakazuia hizi ya waasi.
Hali ya Goma sasa kwa hatuna amani, tuko na wasiwasi na hatujue nini yenye tuko hako. Tunapenda kama tumepata amani na vita imeisha. Juu kama vita imeisha, kila kitu kyote kitende. Ili haiko ya bie, chakula nishapanda bei na chakula nakosekana sasa msoko.
Basi M23 tuko obligé kuipokea juu ishafika kumulango. Hapa na Sake ni miniti 2. Ni saa mgeni gisi kwa piga hodi kumulango. Basi gisi wakibatakuya na vile tutawakamata tu.
Kama M23 inaingia mwingine, wasiwasi tunapaswa kuwa nayo ni sawa vile wanaweza kuwa watu ubakaji kwa mama kwa watoto, ile njo tunaweza sema njo ya nguvu tuko kuche ba population, tuko msalama, tunaomba tu amani.
Kama ulivyosikia msikilizaji, taarifa kutoka kwa jeshi la Kongo FARDC limesema juhudi za M23 za kuteka mji wa Sake mapema hii leo hazikufua dafu baada ya wanajeshi wake kukabiliana na waasi hao. Ili kupata undani wa hali ilivyo na nini kifanyike ili kupata suluhu la kudumu, mwenzetu Roncliffe Odit wa Dira TV amezungumza na mwanadiplomasia Dr. Nicodemus Minde kutoka Kenya pamoja na Pasi Mubalama ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu akiwa Goma.
Kufuatana na matukio ya leo sasa, kunakuwa wasiwasi kubwa ndani ya mji, kwani wanasema M23 wanapatikana hapa karibu. Sasa pale fasi wanaita Buzi, Sake tayari imekamatwa na inaonekana kuwa kabisa wanakuwa wakija pande wa Goma, na wakaja hapa Goma wanakuwa na oga na hawajui namna gani mambo yatapitika, hata kama.
FARDC wanakuwa wakigombana huko, lakini tunaona tu M23 inakuwa ikiendelea na vamia miji mbalimbali, na sasa hiyo mji wa Sake kukamatwa inaleta oga sana na kuona ya kuwa wanahitaji kabisa kufika hata mpaka Goma.
Dr. Minde, matukio ya siku hizi chache zilizopita yanachochewa na nini hasa? Maanake inaonekana kana kwamba M23 wana nguvu mpya kabisa sasa.
Nadhani inatokana na adhma ya kutaka kuteka miji mbalimbali ambayo ni miji ya kimkakati, miji kama Masisi, Sake na hatimaye kutaka kuteka mji wa Goma. Na ikumbuke kwamba 2012 walifanikiwa kabisa kuteka mji huu wa Goma, na ikumbuke siku za hivi karibuni kumetokea kulumbana na kurushiana maneno kati ya Rais Kagame wa Rwanda na mwenzake Tshisekedi wa DRC. Nadhani hii inasaidia zaidi kuchochea mambo ambayo yanatokea zaidi huko mashariki mwa Kongo.
Pasi, wakati yote haya yakiendelea, wewe unafanya kazi na raia wa kawaida, wao wanajihisi vipi?
Kwa wananchi wa kawaida inakuwa tatizo kubwa, kwani mimi kupitia AIDPROFEN, AIDPROFEN ni organization, tunakuwa ndani ya makambi ya wakimbizi tukiwasaidia wale wahanga wa ubakaji na ingine human rights violations. Sasa kwa leo wale ambao walikuwa wakimbizi ndani ya makambi wanajikuta vile vile nao wanaanza wakakimbia, kwani kunakuwa oga. Unaona watu walikimbia Masasi, sasa ndani ya makambi ambapo walifikiri wanakia pata ukingo wanakimbia hata kule. So watu wengi hapa Goma leo wanakuwa na woga na wanajiuliza tutaenda wapi, kwani hiyo upande ya Nyiragongo, Rutshuru, M23 anakuwa huko, na hata sasa leo hapo Sake na hizo miji zinakuwa karibu na Goma huko vile vile, na hata South Kivu wanakuwa hapo, kwani walikuwa Kalehe na Minova tayari wanakuwa huko. Sasa watu wanakuwa na oga na wanajiuliza kama watafika hadi hapa Goma, na basi tunakuwa hapo tukisubiri.
Dr. Minde, zaidi ya miaka 10, haya ni mojawapo ya mapigano ambayo yamekuwa kwa muda mrefu zaidi barani Afrika.
Ndio.
Ni kwa nini imekuwa hivyo? Miaka 10 baadaye bado suluhu la kudumu halijapatikana.
Kuna sababu mbalimbali, na utakumbuka kwamba kumekuwa na michakato ya kutaka kuleta suluhu na amani, ikiwemo ule mchakato wa Nairobi pamoja na mchakato wa Luanda ambao kwa muda mrefu imekuwa kama inaonekana kama ikifeli. Na ikumbuke kwamba mwaka jana Disemba kulikuwa kuna uwezekano wa kukutana ana kwa ana kati ya Rais Kagame na mwenzake Tshisekedi ambayo ilishindikana. Nadhani ni kutokubaliana, na nadhani ni muhimu sana kwamba mapigano hayo yameendelea kutokana na kutokubaliana na kufeli kwa michakato ya amani ambayo inasababisha mapigano kuendelea mpaka sasa.
Pasi, nyinyi kama mashirika ambayo mnafanya kazi pale ndani, mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba maisha ya raia yanalindwa?
Tunakuwa nafanya utetezi mahali mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi nimezungumza kwenye UN Security Council ili kuita viongozi wanamemba wa hiyo Security Council kuangalia zaidi hali ya usalama sana hapa North Kivu, na ambapo M23 inakuwa ikivamia siku kwa siku miji na kusababisha watu maelfu kukimbia na kuwa ndani ya makambi, wengi kuuawa, wanawake kubakwa.
Jumuiya ya kimataifa, je, wamefanya juhudi za kutosha kushinikiza makundi haya mawili?
Nadhani wamejitahidi kwa uwezo wao, lakini kwa hivi karibuni tuseme kweli kwamba jumuiya sana sana jumuiya ya Afrika imekuwa kimya sana kutokana na kutosema ama kutoa tamko lolote kutokana na mashambulizi haya mapya, na nadhani ambao tuna wachambuzi tunaona ni muhimu watoe kauli kuhusiana na mambo yanayoendelea.
Naam, ni Dr. Nicodemus Minde kutoka Kenya kama alivyozungumza na Ron Clifford akiwa pamoja na Pasi Mubalama. Tukiachana na habari hizo za mashariki mwa DRC, tunaelekea Marekani sasa, ambapo utawala wa Trump unaendelea na mpango wa kukomesha uhamiaji kutoka Mexico kwa kutuma wanajeshi zaidi ya 1500 kwenda kwenye mpaka. Serikali inasema kwamba wataanza mara moja kujenga vizuizi zaidi vya kuwazuia wahamiaji kuingia nchini humo. Hayo yakijiri, maelfu ya wakimbizi wanaotarajia kufika Marekani wamekwama katika maeneo mbalimbali baada ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kuthibitisha kwamba safari zote aina hiyo zimesitishwa. Fatma Abdalla na maelezo zaidi.
Mpango wa kuwapokea wakimbizi nchini Marekani ulisitishwa kwa amri ya kiutendaji iliyotiwa saini na Rais Donald Trump siku ya Jumatatu katika mojawapo ya hatua zake za kwanza kama rais. Rais Trump anasema Marekani haiwezi tena kupokea idadi kubwa ya wakimbizi. Zaidi ya raia wa Afghanistan 1500 ambao wanahofia kuwa watatengwa na Taliban ikiwa watarejea nyumbani ni miongoni mwa walioathirika baada ya mipango yao ya kuingia nchini Marekani kughairiwa. Sean Van Diver, mwanzilishi wa shirika la AfghanEvac, muungano wa wanajeshi wa zamani wanaofanya kazi na serikali ya Marekani kuwezesha makazi mapya ya raia wa Afghanistan, ameambia BBC kwamba hatua ya Rais Trump itawaweka maelfu ya wakimbizi hatarini.
More than 10,000 Afghans are currently fully vetted and ready to travel.
Zaidi ya raia wa Afghanistan 10,000 kwa sasa wamehakikiwa kikamilifu na wapo tayari kuanza kusafiri.
They could leave tomorrow from Afghanistan and Pakistan, and those folks are all impacted. There's more than 50,000 Afghans in the full refugee pipeline.
Wanaweza kuondoka kesho kutoka Afghanistan na Pakistan, na watu hao wote wameathiriwa na mpango huu wa kupokea wakimbizi.
And these are not just fully vetted and ready to travel.
Kuna zaidi ya Waafghani 50,000 kwenye maeneo ya wakimbizi, na hawa sio tu Waafghani waliopo mitaani.
They could leave tomorrow from Afghanistan and Pakistan, and those folks are all impacted. There's more than 50,000 Afghans in the full refugee pipeline.
Hawa ni watu waliokuwa na sisi kwenye vita kwa takriban miaka 20.
And these are not just Afghans off the street, right?
Ni watu walioshiriki katika jeshi la Marekani. Ni vikosi vya washirika vilivyosimama nasi kwa muda wote, ambao kwa sababu moja au nyingine kwa sasa wapo hatarini kutokana na kujihusisha au kushiriki katika operesheni yetu ya kijeshi, na inatubidi kutimiza ahadi yetu tuliyoitoa kwao.
These are folks who stood with us for their families of United States military service members, their partner forces that stood beside us. They're people who, for one reason or another, every single one of them is at risk now due to their association with our mission. And we got to keep our word to them.
Akizungumza na BBC, mkurugenzi wa baraza la wakimbizi la Norway Jan Egeland amelaani vikali uamuzi huo.
I think it's an example that Western countries basically leave their promises.
Nadhani hii ni hali halisi ya mfano ulio hai kwamba nchi za Magharibi hazitekelezi ahadi zao.
They said they would take care of the people they worked with, and these are people affected for a very long time.
Walisema watawajali watu waliofanya nao kazi, na hawa ni watu walioathirika kwa muda mrefu.
Of course, the Trump administration also announced now a 90-day suspension aid contracts, of trying to find out what that is.
Bila shaka utawala wa Trump pia ulitangaza siku 90 za kusimamisha kwa mikataba yote mipya. Kama hatua hii ingekuwa ya usitishwaji wa kutoa misaada ya kibinadamu, basi hali ingekuwa mbaya zaidi.
Development and also humanitarian aid. If it was humanitarian aid, it would be disastrous.
Katika hatua nyingine ya kukabiliana na suala la wahamiaji haramu, kaimu waziri wa ulinzi wa Marekani Robert Salesses anasema utawala mpya wa Rais Donald Trump unatuma wanajeshi 1500, helikopta na wataalamu wa ujasusi katika mpaka kati ya nchi hiyo na Mexico. Rais Trump ameahidi kukabiliana vilivyo na wahamiaji haramu wanaoingia Marekani licha ya takwimu kuonyesha kwamba idadi ya wahamiaji walioingia Marekani kupitia mpaka wa kusini mwa Mexico ilishuka mwaka jana. Serikali ya Mexico imesema ina uwezo na tayari kuwapokea raia wake watakaorejeshwa kutoka Marekani. Rais aliyeapishwa hivi karibuni amesaini amri nyingi za uhamiaji na mipango inayohusiana na mipaka wiki hii, lengo lake likiwa ni kusitisha uhamiaji. Amri hizo zinahusisha kubadili tafsiri ya uraia wa kuzaliwa na kutangaza uhamiaji haramu kwenye mpaka kuwa dharura ya kitaifa. Taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya usajili wa serikali inasema sera ya kuondoa watu kwa haraka ilianza kutumika usiku wa tarehe 21 mwezi Januari mwaka huu. Sera hii ambayo kwa kawaida ilikuwa inahusiana na wahamiaji wasiokuwa na hati za kisheria waliokamatwa ndani ya maili 100 kutoka mipaka ya kimataifa ya nchi hiyo, sasa inaruhusu maafisa kuitumia mahali popote pale Marekani. Mabadiliko haya ya kuwafukuza wakimbizi yanaweza kupingwa mahakamani, na baadhi ya miongozo ya zamani kama ile inayozuia maafisa kuingia maeneo ya kimsingi kama shule imefutwa.
Naam, na sasa tuelekee viwanjani kwake Yves Bucyana.
Naam, awamu ya kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya inatazamiwa kuwa siku ya mwisho ya kusisimua, huku timu 25 kati ya 36 zikisubiri hatima yao. Michezo yote 18 itachezwa kwa wakati mmoja siku ya Jumatano ijayo. Manchester City wako katika hatari kubwa ya kuondolewa baada ya jana usiku kuporomoka huko Paris Saint-Germain, huku Liverpool wakimaliza kazi Arsenal vilevile, wakati Aston Villa wanaweza kucheza.
nyingine ya mchujo. Manchester City iko katika hatari baada ya kupoteza uongozi wa mabao 2-1 hadi kupoteza mechi kwa mabao 4-2 dhidi ya Paris Saint-Germain uwanja wa Parc des Princes. Zaidi na Beldine Waliaula.
Katika usiku wa mvua huko Paris, udhaifu wote ambao umeikumba City katika msimu wa kudorora ulifichuliwa kwa kikosi cha Pep Guardiola kikiporomoka sana mbele ya ubunifu wa PSG. Kushindwa kwa City kunamaanisha kuwa wako katika hatari ya kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa, huku wakiwa katika nafasi ya 25 kwenye jedwali, wakilazimika kushinda mchezo wa mwisho nyumbani dhidi ya Club Brugge Jumatano ijayo. Arsenal wamefanikiwa kutinga hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya kushinda mabao 3-0 dhidi ya Dinamo Zagreb ya Croatia kwenye uwanja wa Emirates. Ni kichapo kizito pekee dhidi ya Girona wiki ijayo kitazuia the Gunners ambao ni watatu kumaliza katika nafasi 8 za juu na hivyo basi kupita hatua ya mchujo ya shindano hilo. Ni wakati ambapo matumaini ya Bayern Munich kufuzu moja kwa moja kwa hatua 8 bora yalipata pigo baada ya kushangazwa na Feyenoord kwa kutandikwa 3-0. Timu 8 bora katika awamu ya ligi zinasonga mbele moja kwa moja hadi hatua inayofuata na ushindi kwa Bayern Munich ingehakikisha wanakaribia hatua hiyo. Matokeo hayo yanamaanisha kuwa Bayern wako katika nafasi ya 15 kwenye jedwali, pointi moja nje ya 8 bora, na watakaribisha Slovan Bratislava katika mchezo wa mwisho wa ligi Jumatano ijayo.
Barabara kabisa Beldin, shukran sana. Leo ni siku ya mechi za Ligi Europa. Miongoni mwa mechi zitakazopigwa zikihusisha timu za England ni Tottenham kuwa ugenini dhidi ya Hoffenheim ya Ujerumani na Manchester United itakuwa kwenye dimba la Old Trafford kumenyana na Rangers. Ni wakati ambapo kocha mkuu wa Manchester United Ruben Amorim amejiondoa katika maelezo yake ya timu yake kama labda ni timu mbaya zaidi katika historia ya klabu hiyo, lakini akasema itakuwa udanganyifu kudhani kwamba hawana matatizo makubwa. Sasa nampisha Bosha Nyanje Junior na habari zaidi.
Amorim alisema alifanya makosa kuwachambua wachezaji wake mara baada ya kichapo cha bao 3-1 nyumbani dhidi ya Brighton siku ya Jumapili, ambacho alihisi kilisababisha mlipuko wa mkutano wake na waandishi wa habari. Katika mazungumzo kabla ya mechi ya United ya Europa League dhidi ya Rangers inayopigwa leo usiku, Amorim amesema alikuwa anajizungumzia zaidi yeye kuliko wachezaji wake, lakini pia amekubali matokeo alipochukua usukani Novemba, pointi 11 na vipigo 6 katika mechi 11 za ligi kuu England si matokeo mazuri. Na mnukuu, nilikuwa nikijizungumzia zaidi kuliko wachezaji wangu, lakini wakati mwingine ni ngumu sana kuficha kufadhaika kwangu wakati huo, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Amorim hakusema anajutia uchaguzi wa jumla kwamba timu yake ipo katika matatizo makubwa, ingawa ushindi mara tatu mfululizo umeweka United katika nafasi nzuri ya kutinga nane bora na kuingia moja kwa moja katika hatua ya 16 bora ya ligi ya Europa. Wametoka kwenye kombe la Carabao na wako nafasi ya 13 kwenye ligi ya Premier. Amorim anaamini kuwa haitakuwa na manufaa kujaribu kuficha ukweli kwamba kuna masuala muhimu ambayo lazima yatatuliwe. Beki wakati Victor Lindelof amerejea mazoezini baada ya kukosa mechi 7 za awali, huku mshambuliaji Marcus Rashford pia anashiriki mazoezi licha ya kutoshirikishwa tangu atimuliwe kwenye dabi dhidi ya Manchester City mwezi uliopita. Antony na Garnacho pia wanatarajiwa kuhusika katika mechi hiyo dhidi ya Rangers licha ya kuhusishwa na uhamisho wa kuondoka na klabu hiyo kwenye dirisha la usajili.
Barabara kabisa Bosha. Nikamilisha na tenis. Bingwa mtetezi wa Australia Open Jannik Sinner alipuuzilia mbali wasiwasi wake kuhusu hali yake ya kimaisha na kuangusha Alex de Minaur na kutinga nusu fainali ya Australian Open. Sinner alipambana na ugonjwa katika mechi yake, lakini alionekana mkali katika ushindi wa 6-3, 6-2 na 6-1 dhidi ya de Minaur aliyeshika nafasi ya 4 duniani. Muitaliano huyo mwenye umri wa miaka 23 atamenyana na Marekani Ben Shelton katika mechi 4 za mwisho kesho Ijumaa. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Ivei Buchana.